Sikia nikwambie mdogo wangu. Kuna mchongo mmoja nataka tuufanye. Huo mchongo tukiufanya tunapata mazingira ya pesa safi, au tunakuja tunaishi kizungu. Tunaelewa?
Nakubali.
Eh, kwa sababu kuna mshindo nataka nipige huo mdogo, huo mshindo nikipiga tukifaulu. Wewe unapendeza, afu unakuja unaishi kizazi, unasaidia ndugu zako wote. Maisha mengine yanabadilika.
Alafu unajua nini blaza mkubwa? Nimekumbuka kitu familia yangu.
Umekumbuka nini?
Juzi kwenye harakati harakati zangu leo za kutembea tembea mtaani. Oya. Nimekutana na bebe hiyo familia yangu. Nakwambia tena unaguna tena. Nimekutana na bebe familia yangu hii. Yaani kuonana tu kwanza yenyewe. Akaanza kuninengulia nengulia, akaanza. Yaani nikabaki mwenyewe kwanza nashangaa, ngabidi tu kwamba niangalie. Sijakaa sawa, kanichapa namba.
Ah.
Hii sasa mbona kama vile nimedondoshewa mzigo mwanangu. Oya, yaani sijaongea sana na kusema kwamba nipige pige kelele za kutosha. Sijapiga kelele, kanichapa namba. Basi sawa, utanitafuta ile hata baadaye au kesho. Sema haina shida. Natulia zangu ndani le, simu moja kanicheki. Baby, mimi nimekupenda sana jinsi hivyo ulivyo ulivyo. Hii, yaani nikasema yani hata masaa manne matano hajafika malaita ile ushanipenda sana ngaza kwa dada deke. Nishachukua mzigo tayari kwa dada deke.
Hapana.
Oya, blaza mkubwa kwanza chombo, yani ninavyoongea hivyo sio kwamba labda mtoto mmoja tu ambaye eleweki. Yani mtoto nikisema mtoto blaza mkubwa mwenyewe nikisema kwamba umuone. Oya, wewe mwenyewe ninavyokuja familia yangu lazima utoe mate. Oya, chombo chombo. Mtoto fulani kwanza ni ile misi kama sio misi, kibonge sio kibonge nyuma ile.
Sio nije nimuone malonya lonya.
Oya, blaza, hivi kwanza wewe mazingira yako mimi ushakuona mimi.
Maana najua mimi nakwambiaje? Sio unanipa maelezo mengi, mwisho wa siku nakuja kuangalia chuma nakuta chuma malonya. Chuma inatakiwa isimame kama ilivyosimama Tifa. Unaona kama kwa Tifa fala, lakini nakwambia Tifa namba ile. Sasa na mtoto nikija kumuona mkali nini tunamkabidhi nini? Tunamkabidhi namba. Sasa sio kumpa namba kila mtu, namba sio rahisi kumkabidhi mtu ujue. Ile kodi ujue.
Blaza, yani mimi pale naamini lazima utoe namba. Oya, blaza mkubwa, utakuja kumuona familia yangu, afu utakuja kusema kwamba mdogo wangu hapa kweli le umetulia.
Sasa sikia. Huyu mtoto akifika magetoni, oya huruma yote unaiacha mlangoni. Akishaingia ndani tu unakinda alafu unafanyaje?
Naponda.
Unakinda alafu unaponda. Sio ushanielewa? Yaani akisha kwamba mazingira yake mwenyewe anakuja anakubali kwamba hapa kweli nimeingia kwa muuni. Sio anaingia kwa muuni, anakuja kama ameingia kwa bitozi, bisho, mtoto fulani wa mama. Oya hakikisha kwamba unafanya kila kitu mdogo wangu. Ila tu usije ukapotea njia. Njia ni moja, ila pita hiyo njia alafu.
Njia
Yaani pita alafu sana ili mwisho wa siku mwenyewe akubali kwamba kweli nimekutana na namba ambayo sio namba ya kawaida. Ushanielewa? Yaani hawasahau majinga jinga wote waliokutana nao kwenye maisha yake. Nataka nikuhakikishie kwamba fanya kweli mdogo wangu.
blaza mkubwa, yule akishafika mtaani, kwanza nakupigia simu kwanza uongee naye.
Au si?
Ehe, afu kishatoka hapo ni vikombe tu.
Mimi sikupingi mdogo wangu.
Ongea Humu. Oa, nikishakula pepe zangu nyingi za kutosha, fikiri mimi nitaangalia sura tena hapo.
Au si?
Ni vikombe yani. Mimi sicheki na kima.
Hatucheki na yoyote.
Hatucheki na yoyote.
Na ulinda wangu moyo.
Wangu moyo.
Eh, oya unapiga kila kitu. Yaani usicheke na yoyote akija mtoto magetoni.
Oya, hicho kisonge yenyewe kinaingia kwenye stimu muda fulani ukishakula kushi. Anoma sana.